Yesu asifiwe watakatifu.
This is part 5
Hii ni sehemu ya 5
of our lesson.
ya somo letu la mwisho, yaani somo sehemu ya mwisho ya somo, sio somo la mwisho.
Hallelujah. Lead by example.
Kuongoza kwa mfano, kuongoza kwa mfano ni somo zuri sana.
Lead by example. Amen. Hallelujah. And we're going to start our lesson. Hallelujah. First of all, I'm Elder Cosmo Sims, and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Na mimi ni Mama Felicia Buki Sims na Jesus Reigns Restoration Ministry. Somo ni refu, litumie siku moja baada ya lingine, litumie kwa ajili ya kujisomea Biblia nyumbani.
Hallelujah. Amen.
I'm saying they can use it for Bible study at home one day at a time.
Amen.
It's a good lesson.
Yes, and use it for Bible study.
Yes.
It's broken down to where it don't use a lot of data.
Yes. Haitumii data nyingi, ndio maana tunalikatakata.
We're also doing recordings
Tuna rekodi pia audio
to help also to save your money concerning your data.
in the Bible study group, and you can get our audio as well.
Yes. Yes.
For whatever use you want, share, make a video out of it, it's fine.
And we're trying to lead by example and doing what the Lord say do and preaching this gospel to every creature.
Tunajitahidi kuongoza kwa mfano, kufanya Bwana alichosema tufanye, kuhubiri injili hii kwa kila kiumbe.
And we're networking with saints from here to East Africa to various parts of the United States.
Tunajiunga, tunashirikiana na watakatifu sehemu nchi mbalimbali Afrika Mashariki, watu wa Mungu,
People, God's people are hearing His word. People are accepting the word of God. People are being baptized in Jesus' name.
watu wanasikia neno la Mungu, wanabatizwa kwa jina la Yesu.
I rejoice in my spirit. I'm rejoicing.
Nafurahi rohoni kila kiona watu wanabatizwa.
Hallelujah.
Tunawaelekeza waende wapi. Kama wewe uko Tanzania, tutakuelekeza waende wapi batizwe.
And to support and to try to sponsor, or not try, but sponsor some to travel and to preach with what little resources that we have.
Jaribu kuwapa wengine wakati wa umishonari kidogo tulicho nacho, tuwapeleke injili ya kweli ya kweli ya siku za mwisho.
It's a great thing. Amen. Lead by example.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Where much is given, much is required.
Anayepewa mengi, wajibu mkubwa, anapewa baraka kubwa, au wajibu mkubwa, kazi kubwa, ataulizwa maswali mengi.
Thank you, Jesus. But I have good report. Somebody right now has received the Holy Ghost.
Tunashukuru, tuna taarifa njema, kuna mtu sahihi amepokea Roho Mtakatifu siku ya leo.
Hallelujah. Hallelujah. Somebody right now has been delivered from their affliction. Hallelujah.
Kuna mtu leo amefunguliwa ugonjwa wao, ameponywa katika jina la Yesu.
Their sickness. In the name of Jesus. Hallelujah. Somebody has, hallelujah. Somebody, Lord God, has come to Christ and repented of their sin.
Kuna mtu Bwana amekuja kwa Kristo, ametubu dhambi zake
And all things, everything about them became new.
na mambo yote katika maisha yake yamekuwa mapya.
Hallelujah.
Haleluya.
There's some good news out of all the bad news that you hear from day to day.
Kuna taarifa njema kutokana katikati ya hizi habari njema tunazosikia kila siku.
And the good news is that Jesus lives.
Na habari njema ni kwamba Yesu yuko hai.
And you can say, well, somebody may say, well, where do he live? He lives in me.
Mtu anaweza kauliza anaishi wapi?
Hallelujah.
Anaishi ndani yangu. Haleluya.
Amen. Praise God.
Amen.
Romans 12, 1 and 2.
Warumi 12:1-2.
Read those two verses, please.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
In our service to the Lord as saints
Katika huduma yetu kwa Bwana kama watakatifu na wengine kama viongozi mlio kanisani, sehemu mbalimbali katika huduma,
and as leaders in the church in our prospective office and ministry, the man of God is saying, I beseech you therefore by the mercies of God that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service.
amen,
It's only right to present your body a living sacrifice unto God.
ni haki kutoa miili yetu kwamba dhabihu iliyo hai mbele za Mungu.
And be not conformed to this world. Don't be caught up in the things of this world.
Tusikamatwe na mambo ya dunia hii,
But be transformed by the renewing of your mind.
bali tubadilishwe kwa kuhuisha akili zetu, kubadilisha akili zetu.
Remember, who are we to instruct God? But we have the mind of Christ.
Sisi tunaambiwa tuna ufahamu wa Kristo,
That ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of the Lord. There it is, improving yourselves.
kuhakikisha, kujihakikisha si wenyewe kwamba tuko katika mapenzi ya Mungu.
Proving what the will of the Lord is. We read in another scripture in the lesson.
Tusome kwenye, umesoma kwenye maandiko mengine katika somo hili, kuhakikisha mapenzi ya Mungu.
Second Thessalonians, hallelujah.
Wathesalonike
2 Thessalonians 3 and 6. Hallelujah.
2:3-6, nitasoma katika jina la Bwana. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, Jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. That's 6.
Hallelujah. 2 Thessalonians 3:6, it said, now we command you, brethren, in the name of the Lord Jesus Christ, that ye withdraw yourselves, hallelujah, from every brother that walketh disorderly, and not after the traditions which he have received from us. There's some that's always going to kick against the pricks.
Habari siku zote, muda wote wanaletaga tu ubishi.
You got somebody that's always that's going to be disorderly that have to be corrected,
Mara nyingi kuna mtu ambaye lazima anatakiwa arekebishwe, ambaye inabidi aonywe.
that have to be reproved. Amen.
Amen.
That don't, that's why he said young men obey the elders of the church.
Ndio maana akafundisha kwenye andiko tulilosema sehemu zingine la somo hili, vijana watiini watu wazima, wazee.
Amen. Amen. God has given them, hallelujah, you have an under shepherd. Obey those that have the rule over you.
Tiini wale ambao wana amri juu yenu,
Amen. But you're going to have some that's going to always, that are disorderly.
wana wadhifa juu yenu.
And you don't have to get in an argument with them over a whole lot of foolishness. After you correct them and they still don't want to take heed, then you know what? We have through the word of God, we can withdraw ourselves. We can separate ourselves from them.
Yaani unatakiwa usijichanganye na mambo wanayofanya.
Amen. But the Bible tells us if you have a dispute,
Biblia inasema kama kuna ubishi au kuna tatizo,
try to make peace with your brother.
jaribu kutengeneza na ndugu yako kanisani au mlokole mwenzio.
If that still don't work, bring it before the church.
Kama hakubali, peleka mbele ya watumishi wa Mungu.
If it's still a disagreement and the brother is still being disorderly or the sister, well, the pastor he has the right of excommunication.
Yaani kama bado ameonywa hata mbele ya kanisa, bado anaenenda hovyo, basi mchungaji anapaswa kufanya uamuzi kuhusu yule mtu
Where it says in Timothy that, hallelujah, that the word that the house of God is the pillar of truth, that we know how to conduct ourselves in the house of God.
anavuruga kanisa. Yaani neno la Mungu linasema inapaswa tujue jinsi ya kuenenda katika nyumba ya Mungu.
The word of God says that if we be careful how we walk in the house of God, that we are attentive to listen to what thus says the Lord.
Inatakiwa tuwe waangalifu tunavyoenenda katika nyumba ya Bwana, tuwe wasikivu kwa jinsi neno analosema Bwana.
Verse 7, please.
Sababu mwajua wenye jinsi ipasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu,
Verse 8.
wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote.
Verse 9.
Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu mtufuate.
Amen. Hallelujah. Verse 7, right?
I read 9.
Okay. For yourselves know that ye ought to follow us, for we have behaved not ourselves disorderly among you, neither did we eat any man's bread for naught, but wrought with labor and travail night and day, that we might be chargeable to any of you. Not because we have not power, but to make ourselves an example
Yes.
unto you to follow us.
Yes.
Amen. Read
10.
10, 11, and 12.
Tasoma 10 mpaka 12. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
So in verse 10, he said, if a man don't work, he don't eat.
Amen.
Amen. And verse 11, Hallelujah. We hear that some are disorderly, being busybodies in other men's matters.
Yeah.
God don't want us to be busybodies, but God wants us to give wise counsel.
Mungu hataki tuwe wazururaji, wambea wambea, bali tutoe mashauri yenye hekima.
God wants to speak of his righteousness, of his holiness.
Mungu anataka tuzungumzie kuhusu utakatifu wake kwa watu, utakatifu, na tuenende katika utakatifu wa kweli.
Righteousness and true holiness. That's acceptable unto the Lord.
Hiyo ndio inayokubalika mbele za Bwana.
To communicate and do well is well pleasing with God.
Kuwasiliana vizuri ni inampendeza Bwana.
Verse 12, now then that they that are such, we command and exhort by our Lord Jesus Christ that with quietness they work and eat their own bread. Read 13 and 14, please.
13 na 14, lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye, apate kutahayari. 13 and 14.
Yes. And so 13 is not to be weary and well-doing. Don't be tired of working for the Lord. Hallelujah.
Usichoke kufanya kazi kwa ajili ya Bwana.
I know that it could be tedious.
Kuna wakati
People can vex your spirit and the things that they say and the things that they do.
inachosha, watu wanaweza wakakukwaza, watu wanavyofanya na wanavyosema.
But God said, by you warning them, their blood is not on your hand.
Bwana amesema unapowaonya damu yao haiko juu yako, hutalaumiwa.
You expounding unto them and leading them by example of walking in holiness. Their blood is not on your head or on your hands for their disobedience.
Hutaweza kuhukumiwa kwa kutokutii kwao.
It's the soul that sinneth that shall die.
Umeshawaonya. Ni ile nafsi itendayo dhambi ndio itakayokufa, mauti ya milele.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. So not to be weary and well doing, the word of God says, for you shall reap if you faint not.
Yes. Amen.
Say that, please.
Yani, repeat.
That you shall reap if you faint not.
Utavuna usipochoka, utavuna.
Not to be weary and well doing.
Usipochoka kutenda mema, utapata wajira wako.
Not to be tired. God got a reward for you.
Mungu ana thawabu kwa ajili yako.
As he is faithful, he wants you to be faithful too.
Kama ambavyo yeye ni mwaminifu, na yeye anataka uwe mwaminifu.
God will bless your faithfulness.
Mungu atabariki uaminifu wako.
And verse 13, 14, it says, and if any man obey not the words of this epistle, of this writing, of this letter, note that man and have no company with him, that he may be ashamed.
What? Yeah. Amen.
Amen. And if anybody profess to be a spiritual, let them profess that what you're saying is true.
Yes. Yoyote ambaye anasema yeye ni wa kiroho, basi hakikishe kinachofundishwa ni kweli.
If he's supposed to be a man or woman of God,
Kama anapaswa kuwa ni mwanaume au mwanamke anayemfuata Mungu,
and they don't confess that what you're saying is true,
na wakubaliani na unachosema ni kweli kufuatana na neno hili,
they're proud and doting about words, not knowing nothing.
wana kiburi na hawajui chochote,
Hallelujah. But come to vex the man or woman of God.
wanakuja tu kusumbua na kuleta ubishi kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
People let the devil use them.
Watu wanakubali mtu shetani awatumie vibaya,
But like I said, greater is he that's in you than he that's in the world.
lakini ni mkuu aliye ndani yako na kuliko yule aliyeko ulimwenguni.
Hallelujah. Have no company with them that they be ashamed.
Haleluya!
They should be ashamed to speak against God's word, to speak against the truth.
Usishirikiane nao ili watahayari waone haya kupingana dhidi ya neno la
Read 15 and 16, please.
15. Lakini msimhesabu kuwa adui, bali muonyeni kama ndugu. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
15 and 16. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, Lord, I thank you. Thank you, Jesus. Read that one more time.
Thank you, Lord.
Well, I have it.
15.
2 Thessalonians, chapter 3, verse 15 and 16.
Yeah. Amen.
Yet count him as not an enemy, but admonish him as a brother. Now the Lord of peace himself give you peace always, by all means.
Amen.
The Lord be with you all.
Amen.
Amen. So if we have brothers and sisters that act out in the Lord,
Kuna ndugu zetu katika Bwana Na tabia ya vurugu,
They've been rebuked, they've been reproved, they've been corrected.
wameshaonywa, wamesharekebishwa
Amen. Of thus says the Lord.
kwamba asemwa Bwana nini wanapaswa wafanye.
Don't outcast them, but still admonish them as a brother or sister in the Lord.
Usiwatupilie pembeni sana, usiwaache mbali, waonye kwa upendo kama ndugu yako katika Kristo.
We serve a God of a second chance.
Tunamtumikia Mungu wa nafasi ya pili.
Remember, the Lord said to obtain mercy, you got to show mercy.
Kumbuka Bwana amesema kuonyeshwa rehema, inabidi na sisi tuonyeshe rehema.
And it's written in the Lord's Prayer, forgive us our trespasses as we forgive those that trespass against us.
Kama kwenye ile maombi tunaomba atusamehe dhambi zetu kama ambavyo sisi tunawasamehe wale waliotukosea.
Titus 2, verse 1, hallelujah,
Kitabu cha Tito,
through verse 15. We're going to expound on those.
Tito 2.
Titus 2 and 1, I'll read it to start. But speak thou the things which becometh sound doctrine, that the aged man be sober, grave, temperate, sound in the faith, and in charity and patience.
Yes.
We said that earlier, amen, and 1 Timothy the 4 and 12. Amen. It said the same thing.
Timotheo
The man of God said, Titus, hallelujah, saying the same thing.
4:12.
Hallelujah.
Narudiwa hapa tena.
I want you to read those two.
Titus 2, Tito 2:1. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. That's verse 1.
Verse 2, please.
2. Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Number 3, the aged woman, a woman of age, likewise that they be in behavior as becoming holiness, not false accusers, not given to much wine, teachers of good things.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah. This is what you need to do. These are an example. Hallelujah. This says that this is how the women should carry themselves, but the men should carry themselves likewise.
Hii ni mifano ya jinsi wanaume wanapaswa waenende na wanawake. I'll read 3.
Yes.
Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema.
Number 4, for the older women, that they may teach the younger women to be sober, to love their husbands, to love their children, to be discreet, to be chaste, keepers at home, good, obedient to their own husbands, that the word of God be not blasphemed.
Amen. Amen. Yes.
Read that, please.
Namba 4, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye, just number 4 and 5, eh?
Yes.
Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Read 6, 7, and 8, please.
7 na 8. Vivyo hivyo na vijana wanaume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Titus 2 and 6. Young men, likewise exhort to be sober-minded. Hallelujah.
Yes.
Have your mind clear.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
To be awake.
Yes.
Hallelujah. Unto righteousness.
Mm-hmm.
In all things, show thyself a pattern of good works and doctrine, showing uncorruptness, gravity, sincerity, sound speech that cannot be condemned, that he that is of the contrary part may be ashamed, having no evil thing to say of you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Amen.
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 Having a holy conversation,
Kuwa na mazungumzo matakatifu.
speaking the word of God in truth.
Ukizungumza neno la Mungu katika kweli,
Amen. That they can't speak good against you, cannot speak evil against your good conversation in the Lord.
hawawezi kuzungumza mabaya juu ya mwenendo wako mwema katika Bwana na maneno yako mema katika Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. And when you speak, you edify not You're not only lifting up Christ, but you're lifting up one another in spirit.
Amen. Unapozungumza maneno matakatifu, sio tu mnamuinua Kristo peke yake, ambayo ni kitu chema na cha muhimu sana, mnajiinua na kupeana moyo wenyewe kwa wenyewe katika Bwana.
The Lord said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
Bwana amesema yeye akiinuliwa atawaleta watu wote kwake.
But the Bible says for us to edify one another as children of God.
Biblia inasema tupeane nguvu, tuinuane sisi wenyewe katika Bwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Titus 12, 2 and 12.
Tito 2:12,
I want you to read 12 and 13, please.
12 na 13. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Tulitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Please take note of these verses. These are examples of leading by example.
Tafadhali chukua makini maandiko haya, ni mifano ya jinsi ya kuishi kwa mfano.
Hallelujah. And again, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live sober, righteously, and godly in this present world, looking for the blessed hope and the glorious appearance of the great God, our Savior, Jesus Christ.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
So that we deny ungodliness, but receive and teach righteousness in Christ Jesus.
Tunakataa, tunafundisha haki katika Yesu. Yaani tunakataa mambo yote ambayo ni kinyume na Mungu, kinyume na neno, tunamuinua na kumtii Kristo na kumwakilisha Kristo.
Again, true holiness, righteousness and true holiness in Christ Jesus.
Haki katika utakatifu wa kweli katika Kristo Yesu.
I want you to read 14 and 15, please.
14 na 15, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
Who gave himself for us, that he might redeem us from all iniquity, all sin, and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Amen, amen. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
And what we do in God's sight, it pleases God.
Tunachofanya mbele za Mungu kumtumikia, kumtii, kinampendeza.
Amen. We become a sweet, when we do good and we lead by example, we become a sweet savor unto him.
Tunapotenda mema na tunaongoza kwa mfano, tunakuwa kama dhabihu iliyo safi mbele zake.
The daily sacrifices that we make as the priest of God, hallelujah, which God requires of us, that's New Testament. Amen. Daily sacrifices, amen, unto the Lord. Hallelujah. And how the scripture said, present your body a living sacrifice, holy and acceptable. It's pleasing in God's sight.
Yaani mambo tunayofanya kila siku, mtii Mungu na neno lake, tunatii, tunajinyima hiki, tunaenda kwa utakatifu, tunakuwa kama mfano, inampendeza Mungu na ni amri ametuamuru.
We have a cross to bear.
Kuna msalaba ya kubeba.
Jesus said, pick up your cross daily and follow me.
Bwana Yesu amesema chukua msalaba wako kila siku na unifuate mimi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Haleluya. Yule mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachonena.
In verse 15 it says, these things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise thee.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Let no man speak evil of your good.
Usiruhusu mtu yoyote akasema mabaya katika mema yako.
The Bible say, shut the gainsayer's mouth.
Biblia inasema funga yani nyamazisha kinywa cha mshtaki.
The Bible say, Ecclesiastes is a time and place for everything.
Biblia inasema haleluya, mambo kuna kwenye neno la Mungu linasema kila kitu kina wakati wake.
It's a time to live.
Kuna wakati wa kuishi, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kucheka, wakati wa kulia, wakati wa kuwa na mke wako na wakati wa kutokuwa na mke wako au mume wako.
It's a time to die. It's a time to laugh. It's a time to cry. It's a time to be intimate. It's a time not to be intimate. Amen. It's a time that we can to hold our peace.
Kuna wakati wa kunyamaza
But it's a time that we have to stand and say, thus says the Lord.
na kuna wakati inabidi usimame uongee, asema Bwana, kiongozwa na Roho Mtakatifu.
Being led by the Spirit. Amen. Lead by example.
Ongoza kwa mfano.
Praise the Lord. Let's go to Galatians 2:20, please.
Tuende Galatia 2:20,
Read 20 and 21.
20 na 21. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. 21.
Yes, please.
Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Amen.
Amen.
This is my mindset as being led by the Spirit. This is my mindset, hallelujah, and being by leading by example. Hallelujah.
Yaani mimi huu ndio mwelekeo wangu, muonekano, yani ninapofuata, ninavyoongozwa kwa mfano.
I know that I am crucified with Christ.
Ninajua nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nevertheless, I live.
lakini ni hai,
Yet not I, but Christ live in me. Hallelujah.
wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Amen. I got to tell the world that he lives.
Inabidi niwaambie ulimwengu kwamba Yesu yu hai,
And as he lived, as he changed my life and changed me and made all things new by living in me, hallelujah, his spirit, he can live in you and you can also live with him.
na jinsi ambavyo amebadilisha maisha yake, haleluya, anaweza kaishi ndani yako na kabadilisha maisha yako pia, kukutayarisha ukaishie mbinguni, sio jehanamu.
Amen.
Amen.
And say, yet not I, but Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me.
Haleluya.
I do not frustrate the grace of God, for the righteousness came, hallelujah, for if righteousness came or come, hallelujah, by the law, then Christ is dead in vain. Amen.
Amen.
I don't live according to the law, but the New Testament in Christ Jesus
Siishi kwa ajili ya sheria, bali kwa agano jipya katika Kristo Yesu
and the teachings of the apostles.
na mafundisho ya wanafunzi wa Yesu,
That new thing that God said that he would do.
kile kitu kipya ambacho Mungu alisema atafanya.
Hallelujah. That was written in the Old Testament.
Haleluya.
God brought it to light when he died on Calvary for the sins of the world.
Mungu alikileta tena katika mwanga, katika nuruni alipokufa msalaba wa Calvary.
Amen. The New Testament in his blood.
Amen. Yaani agano jipya katika damu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The law was a schoolmaster to bring us to grace.
Yaani sheria ilikuwa inatuleta katika neema.
Amen.
Amen.
And hallelujah. So here, if righteousness had come by the law, then Christ is dead in vain. Hallelujah.
Yaani tukisema tunapata haki kwa kufuata sheria peke yake, basi ina maana kifo cha Yesu kimekuwa hakina thamani, hakina sababu.
But the death of the cross, hallelujah.
Lakini kifo cha msalabani,
The word of God said, if they knew that righteousness would come, that hallelujah, that salvation would come through the death of him on the cross, they would not have crucified him.
neno la Mungu linasema wangelijua kwamba wokovu ungelikuja kupitia kifo chake msalabani, wasingemsulubisha msalabani.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Philippians, hallelujah, 3:13.
Wafilipi 3:13, nitasoma katika jina la Bwana. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nikiyachukulia N14
Continue to verse 17, please.
mpaka 17. Na kaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika, na tuenende katika hilo hilo. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano Tuliowapa ninyi.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Philippians 3:13. Hallelujah, brethren.
Amen.
I count it not myself to apprehend, but this thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before.
Yes.
I press towards the mark for the prize of the high calling, hallelujah, of God in Christ Jesus.
Yes. Amen. Yes.
Let us therefore, as many as be perfect, be thus minded.
Amen.
And if in anything ye be otherwise minded, God shall reveal even this unto you.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nevertheless, whereto we have already obtained, let us walk by the same rule. There we go again.
Amen. Tunarudi tena pale pale,
Being unified as a people, minding the same things, doing the same things,
kuunganishwa kama watu, tukiwa na nia moja, tukifuata mambo mamoja, tukivaa katika utakatifu,
dressing unto holiness, living a sanctified life, separate from the world.
kuishi maisha ya utauwa tofauti na wanadamu na dunia,
Hallelujah. Like on the day of Pentecost, Acts 2:42,
kama siku ya Pentekoste, Matendo 2:42,
and they continue steadfastly in the apostles' doctrine and breaking bread and fellowship,
na waliendelea katika kumega mkate na ushirika mmoja,
having all things in common.
wakiwa mambo yote akiwa yamefanana.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
God wants us to be on one accord,
Mungu anataka tuwe kitu kimoja, tukiwa na ufahamu mmoja katika yeye.
having the same mind in Him. Hallelujah.
Haleluya.
So, verse 17.
17.
And it says, did you read that? Did you read 17?
Yes.
Okay, let me read. Brethren, be followers together of me, and mark them which walk, so that as ye have for an example.
Yeah.
Let me read that again.
Amen.
Brethren, be followers together of me, and mark them which walk, so as ye have us for an example. Amen.
Yes.
For many walk.
Basi ndugu zangu, 18.
Number 18, I'm going to read it. For many walk, of whom I have told you often, and now tell you, even weeping, even crying, that they are enemies of the cross of Christ.
Yes.
Amen.
Amen.
Read that, please.
Amen. I repeat 17 and come to 18 again. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi, maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Amen. Paul saying, the man of God is saying, mark them. He said, them that follow me, mark them and do and see them as an example of what we're supposed to do in the house of God, what we're supposed to do as Christians, as leaders.
Yes.
Say that, please, in Swahili.
Yaani wao hapa mtumishi Paulo anatujulisha kwamba tuone mfano wa jinsi ya kuwa kiongozi katika Kristo, katika nyumba ya Mungu na kutembea na Kristo.
The Bible says, mark the perfect man.
Biblia inasema, angalia mtu aliye mkamilifu,
Behind him you find peace.
nyuma yake utakuta kuna amani.
But he's warning, he talked about that is many that walk unruly.
Anaonya kuna wale ambao yani wameasi, wanaenda ovyo tu,
And the way they're walking before God,
na jinsi wanavyoenenda mbele za Mungu
that it being disorderly,
wakiwa hawana mpangilio wa watu wa vurugu, inamletea machozi.
that it brings tears to his eyes. And they become the enemies of the cross of Christ.
Wamekuwa adui za msalaba wa Kristo, wamekuwa adui za Mungu.
They become enemies of God. Read 19, 20, and 21, please.
Nitasoma 19 mpaka 21. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi, Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu Wa unyonge, upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Verse 19, who end is destruction, who God is their belly.
Yes.
Hallelujah. And whose glory is in their shame, who mind earthly things. They're caught up in the things of the world.
Wamekamatwa na vitu vya duniani, wanaendekeza tumbo,
Who God is their belly. Only what they get put into their belly that satisfy them, and what they can put on their back and in their pocket.
yaani kuridhisha tamaa za sasa hivi za mwili, mambo ya dunia, hakuna cha kumtumikia, cha kumtukuza Mungu.
Nothing to glorify God. For our conversation is in heaven. Amen.
Amen.
For hence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ, who shall change our vile bodies, that it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself.
Hallelujah. Amen. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
One day Jesus is coming back, and he's coming back soon.
Siku moja Yesu anakuja na anakuja hivi karibuni, na anaenda kunyakua kanisa lake, na tutabadilishwa kama uko sahihi katika sekunde ile, kama umejitayarisha.
And he's going to rapture his church. And we shall be changed. In a moment, in a twinkling of an eye. The last trump. Amen.
If they are ready, they prepare themselves. Yes, if we are ready.
Well, you better be ready.
Amen. Yaani tunatakiwa kuwa tayari.
You better be ready, because if you miss it,
Hakika kisha uko tayari. Kikosa hiyo,
that first trump is the last trump.
yaani tarumbeta ile ya kwanza ndio tarumbeta ya mwisho.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And we're going to read Philippians 2:1.
Tutamalizia kwa Filipi 2:1.
2:1, and we're going to go to verse 16 and conclude our lesson.
Kumalizia somo letu.
Praise God. I want you to read 1 and 2.
1 na 2. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Saints, in leading by example and being a leader.
Mpendwa, ukiongoza katika kwa mfano kama kiongozi,
Amen. And instructing people and giving instruction to people
toa maelekezo kwa watu
concerning the gospel, concerning, hallelujah, how to live their lives as a Christian.
kuhusiana na Injili, jinsi ya kuishi maisha yao kama Mkristo,
Hallelujah, to be saved and stay saved.
kuokolewa na kubaki umeokolewa.
Philippians 2:1. If there be therefore any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, if any bowels of mercy, fulfill ye my love, that ye be like-minded. Here we go about being like-minded, being unified, thinking in the same thing, being on one accord, like-minded.
Tena tunaenda tena kuwa nia moja, kuunganishwa, kunia mamoja, kuwa na nia moja. Haleluya.
Amen. Be like-minded, having the same love, being of one accord and of one mind.
Kuwa na upendo moja.
Me read 3 and 4, please.
3 na 4. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Amen.
Amen.
And within yourself, as you lead others, this is instruction to help you. Amen. Say,
Ndani yako unapoongoza wengine, haya ni maelekezo ya kusaidia wewe.
amen. So we get our marching orders.
Amen.
These are your marching orders from the Lord, and you let, and hallelujah, and you've given them to the saints.
Hizi ni amri kutoka kwa Bwana, maelekezo, na unawapatia watakatifu.
You're the commanding officer,
Yaani wewe ni kamanda, afisa kamanda,
and you're giving the marching orders from those that are above you to the troops.
unatoa maelekezo kwa jeshi lako kutoka kwenye amri uliyopata kutoka juu yako.
Orders from God.
Amri kutoka maelekezo na amri kutoka kwa Mungu.
Let none of you be done, let nothing be done through strife and vainglory, but lowliness Mind, let each esteem others better than themselves.
Yes.
Esteeming others better than yourself, greeting others, look, saying, admonishing one another in love, putting somebody to be better than you, you know.
Ukiwaweka wengine wawe wako bora kuliko wewe, ndio anamaanisha
Amen. Having a fellowship, hallelujah, and not just fellowship, but being able to show hospitality and show the love of God with each and every man.
kuwa na ushirika, kuonesha ushirika na kuonesha ukarimu kwa kila mmoja.
Look not every man on his own things, but every man also on the things of others. Amen. Being a help one to another. Read 5 and 6, please.
Tusaidiane. 5 na 6. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
As I said earlier in the lesson, thank you.
I read up to 7. Nilivyosema mwanzo katika somo.
As I said earlier in the lesson, let this mind be in you, which also was in Christ Jesus, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And that's what we need to do. Take on the form of a servant.
Ndio tunachotaka kufanya, kuchukua mfano wa mtumwa, mtumishi.
Amen. We said we were created to worship, but we're saved to serve.
Tumeumbwa kuabudu, lakini tumeokolewa kutumika.
Hallelujah. The Bible says, even the scriptures say, let the older serve and let the younger lead. Hallelujah.
Neno la Mungu linasema wacha walio viongozi watumike na vijana waongoze.
And Jesus was made, hallelujah, being made in the likeness of man, and being found and fashioned as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross.
Amen. Yes, hallelujah.
Hallelujah. I want you to read 8, but what I'm saying is what I said earlier about him dying on Calvary for the sins of the world. How he, hallelujah, led by example.
Yaani jinsi alivyoongoza kwa mfano, alipokuwa anazungumzia mwanzoni kifo chake cha msalabani,
Amen. Amen. And he made the way.
alitengeneza njia.
Thank God for Jesus who laid the foundation,
Asante kwa Yesu aliyetengeneza msingi, aliyefungua njia.
who opened up the way. Thank God for Jesus who saved me one day.
Asante Mungu kwa Yesu aliyeniokoa siku moja.
Thank God, thank God, thank God.
Asante Mungu, asante Mungu, haleluya.
Hallelujah. Read verse 8, please.
8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
I'm going to read 9.
Number 8.
Wherefore God hath highly exalted him and given him a name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of things in heaven, of things in earth, and of things under the earth. Amen.
Amen.
Hallelujah. It goes to show that in heaven,
Hallelujah. Inaonyesha hapa mbinguni, duniani na chini ya dunia, chini ya dunia, chini ya ardhi.
on earth, and under the earth. Amen. Hallelujah. And that every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father.
Chini ya nchi.
I want you to read those verses, please.
Tutasoma 9 mpaka 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
As I said earlier, salvation is in the name of Jesus.
Kama nilivyosema hapo awali, wokovu ni kwa jina la Yesu.
Everything you need, everything you want is in the name of Jesus.
Kila unachohitaji, kila unachotaka lipo katika jina la Yesu.
Your need, my need, every need, heaven, earth, and under the earth going to bow and confess that he is Lord.
Kila goti, kila goti, goti langu, goti lako, kila goti litapigwa kwamba yeye ni Bwana.
Amen.
Amen.
So, thank you, Lord.
Asante Yesu.
So, verse 12, read verse 12.
12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwa kuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake jema. That is 13.
Okay, I want to go one at a time.
One at a time.
Yes.
Yes.
Verse 12.
No.
Wherefore, my brethren, as ye have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Amen. Work it out. Work it out.
Amina. Shughulikia wokovu wako.
The fear of God is the beginning of wisdom and knowledge.
Hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima na ufahamu na maarifa.
Hallelujah. Fear God and keep his commandments.
Mwogope Mungu na tunza tii amri zake.
The whole duty of man is to fear God and keep his commandments.
Wajibu mkuu wa mwanadamu ni kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
For it is God which worketh in you both to will and to do of his good pleasure.
Yes.
Amen. The word just coming back, but it's another witness that's coming back with it.
Amen. Ya, unaona, yani neno hili tunaletewa kwa njia nyingine, na sisi ni mashahidi wake.
And we are his witness. Amen. And we're saying the same thing.
Tunasema mambo yale yale, sio kurudia rudia, bali kuwa wamoja, kuwa na mamoja, nia mamoja.
Not to be repetitive, but to be on one accord. To be like-minded. I want you to read 14, 15, and 16.
14 mpaka 16. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, kwa kuwa sikupiga mbio bure, wala sikujitaabisha bure.
So in verse 14, 2 and 14, do all things without murmuring and disputing. Don't argue, don't murmur about the work that you do for the Lord.
Usibishane, usinung'unike, usilalamike kuhusu kazi unayomfanyia Bwana. Unajaribia mwenye baraka.
Don't let people frustrate you that you're going to get into an argument with them about the truth.
Waacha watu wasikukatie tamaa, ukaanza kubishana nao kuhusu kweli na Injili.
We don't have time for that.
Hatuna muda wa mambo hayo.
The Bible says a fool never changes.
Biblia inasema mtu asiyekuwa na hekima hawezi kubadilika.
Amen. And if a fool keeps his mouth shut, it's considered wisdom.
Yaani a fool ni mtu ambaye ni asiye na hekima. Akinyamaza anaonekana na hekima.
And a fool says in his heart, there is no God.
Na mtu yani a fool ni mpumbavu, akisema moyoni, anasema moyoni mwake eti hakuna Mungu.
So many people are foolish in the things that they do.
Watu wengi wanakuwa ni wapuuzi katika mambo wanayofanya.
As we read in the scriptures earlier, he said, withdraw thyself.
Tumeambiwa katika maandiko, tumeambiwa tujitenganishe nao.
Those that walk disorderly, withdraw thyself.
Wanaoenenda bila utaratibu tujitenganishe nao.
Amen.
Amen.
And 15, that ye may be blameless and harmless, the sons of God, without rebuke, in the midst of a crooked and perverse nation. Hallelujah. Among whom ye shine as lights in the world. Amen.
Amen.
Remember about telling the Lord said, let your light so shine that all men see your good works and that your Father may be glorified. Amen.
Kumbuka tumeambiwa kwenye neno la Mungu pia tutende mema ili watu wazione kazi tunazozifanya kupitia Kristo, waweze kumtukuza Mungu wetu Bwana wetu Yesu Kristo, tusimwaibishe.
Amen. And our last verse, holding forth the word of life.
Na somo la mwisho inasema
The word of God is the word of life.
Tunasoma mstari wa mwisho, mkishika neno la uzima. Neno la Mungu ni neno la uzima.
That you may rejoice in the day of Christ, that I have not ran, or I have not run in vain, neither labor in vain. I'm going to rejoice when Jesus come back, and knowing that my work was not in vain when I received my crown, when I receive my reward, when I hear, well done, thy good and faithful servant.
Yaani anasema apate sababu ya kuona fahari siku ya Kristo, kwamba Yesu akirudi apate taji lake la uzima.
Amen.
Amen.
Hallelujah. This concludes our lesson.
Inamaliza somo letu, kuongoza kwa mfano.
Lead by example. Amen. We are led by example.
Amen. Tunaongozwa kwa mfano.
And now that we are leaders, we are leading, hallelujah, by example.
Tunaongoza na kama watu wa Mungu tunajitahidi kuongoza kwa mfano.
Example of what? Righteousness and true holiness
Mfano wa yani haki na utakatifu wa kweli katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
This concludes our lesson.
Tumemaliza somo letu la leo.
Again, lead by example.
Amen.
God bless you, saints.
Kuongoza kwa mfano.
Go with God.
Mbarikiwa, ziko sehemu tano.
Hallelujah.
Tumia kwa Bible study yako, ni nzuri sana.
Thank you, Jesus.
Asante.
Hallelujah. Hallelujah.